Kwa mateso yaliyompata. Yesu alipokuja hapa duniani hakuja na utii, kwa sababu alikuwa amevua uungu wote, utukufu wake. Alikuja hapa yani mtupu kabisa, mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo kutii alijifunza hapa duniani, na alijifunzaje? Kwa mateso yaliyompata. Mateso yalipokuwa yanaongezeka kwa Yesu hayakumfanya anung'unike wala kulalamika wala kujitetea wala kukosa raha. Mateso yalivyoongezeka kwa Yesu, yeye alimfanya ajifunze kutii. Nataka nikwambie, njia zetu za kwenda mbinguni zinapitia kwenye mateso mengi. Kwa hiyo ukipenda maisha ya rahisi na maisha ya anasa, haya huwa hayana thamani mbele za Mungu. Maisha ya anasa, maisha mepesi ambayo haya hatutaki kuumia, hayana manufaa kwa Mungu. Biblia inasemaje? Paulo akishahubiri watu kule Asia, Listra, Ikonio na Antiokia, Matendo 14 mstari 21 22, akarudi akiimarisha roho za wanafunzi na kuwaambia, imetupasa tuingie katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kazi ya dhiki ni kuimarisha mioyo yetu tuweze kuwa imara ndani. Lakini watu wanataka maisha rahisi ya starehe. Haya hayawezi kuleta matunda yoyote mbele za Mungu, hayana manufaa yoyote. Ngoja nikwambie, katika mitume wa Bwana wote hakuna mtume aliyekufa kifo cha kawaida, kasoro mmoja tu, mmoja tu, na ni baada ya kifo kushindikana, na ni Yohana peke yake. Wengine wale wote walikatwa vichwa, wengine wakina Paulo. Paulo alikatwa na msumeno kule Italia kule. Petro alisulubishwa kichwa chini, miguu juu. Kuna wengine walisulubishwa ile msalaba ya X hivi. Wakina Tomaso walifia India wakichomwa mikuki. Kwanza siku ya kwanza walimdanganya wakamwambia njoo tuhubirie, akaenda kuwahubiria, kumbe wamekoka moto. Alipokuwa anahubiri wakamshika wakamtupa kwenye moto, hakuiva. Wakaona hamna moto, hamna nguvu juu yake, akatoka. Sema lakini ngoja tutamkomesha tu. Ndio maana hao Wahindi nao msione wanapata shida, hata Ethiopia hapa wakina nani, Mathayo aliuawa hapa Ethiopia hapa. Angalia sehemu ambazo mitume wa Bwana waliuawa wengi, mpaka leo mateso ni mengi. Wakamdanganya kwamba njoo sasa tumekubali maneno yako, njoo tuhubirie. Kumbe wametayarisha watu na mikuki, wakamchoma Tomaso mpaka wakamuua. Yohana alipikwa kwenye pipa la lami, hakuiva. Wakamchukua wakampeleka kisiwa cha Patmo, wakamfunga kule. Kisiwa cha Patmo kiko pale Mediterranean, bahari ya kati. Sasa kule Patmo walikuwa wanachimba madini. Sasa kule kile kisiwa kilikuwa na manyoka makubwa sana. Baada ya kuona hivi mfalme mkatili sana aliyekuwepo wakati ule, aliyekuwa anawatesa hao watu, akaamua apelekwe kwenye kisiwa kile ambako kina manyoka, aumwe afe. Wakakaa hamna, akituma wasema yupo hai bado. Sema sasa mfanye, kata mkono wake mlete hapa. Wakakata mkono, kapeleka kwa wanafunzi wake. Sasa Yohana yuko wapi? Si ameshakufa? Si mkono wake huu hapa. Waliporudi wakuta Yohana bado yuko hai, anaandika kitabu na mkono umerudi, anaandika kitabu cha Ufunuo. Sema huyu bwana, chukueni mrudisheni huyu, hata tukifanyaje hawezi kufa. Huyo peke yake ndiye mtume aliyekufa akiwa mzee sana, akiandika hizi nyaraka ambazo mnazipenda sana. Pendaneni. Hiyo ndio ukikwambia mambo pendaneni mnajisikia vizuri. Hizo nyaraka ziliandikwa akiwa mzee sana, sasa ni kama anaandikia wajukuu. Mpendane. Mpe Bwana makofi mengi. Sasa hizi injili za starehe na anasa hizi haziwezi kuivisha mioyo yetu tukawa watu wa Mungu. Imetupasa tuingie katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hiyo njia zetu za kwenda mbinguni zinapitia kwenye mateso mengi. Kupenda maisha ya rahisi na maisha ya anasa, haya huwa hayana thamani mbele za Mungu. Hebu tujifunze kutii kupitia mateso ambayo tunayapata huko kazini kwenu, majirani wanaowasumbua, wafanya biashara wenzenu wanaowadhulumu. Maisha yote mnayopitia ya mateso, Mnatakiwa kuendelea kunyenyekea tu. Mateso haya yakutufundishe kutii. Turudi chini kwa Mungu, tumlilie Bwana, atatuokoa na haya mateso yote.